Kuna kitu kwa Kiingereza tunasema ni character ya mtu. Kwa Kiswahili sijui ningesemaje, lakini character ya mtu ni vile alivyo, lakini si kwa nje bali kwa ndani. Na ni kitu ambacho huwezi kukiona kwa macho, lakini ni kitu ambacho unakiona kwa namna ambavyo yule mtu anafanya mambo yake. Kwa hiyo sasa kuna vitu kwa mfano kuweza kuona usirizi wa mtu. Kuna kitu kimoja sijui ningekitaja hichi. Kuna msichana yuko ningesema yuko accessible, yani kama ulishawahi kuona kazini au wapi, unakuta kuna msichana mwanaume anamshikashika, utani mwingi. Umeshaelewa eh? Yeah, sio kwamba wana mahusiano, lakini yuko very accessible.
Utani utani tu.
Yuko yani watu wanaweza kumshikashika, akamkumbatia kumbatia.
Na yeye asiwe na shida kabisa.
Sasa Asiwe na shida. Sasa wanaume tunatofautiana. Mimi hiyo hapana. Mimi kwangu hapana. Kwa hiyo moja ya kitu ambacho nilikipenda ni ile kuwa ningesema ni exclusivity. Yaani namna ambavyo mtu yuko serious. Na ningesema hivi, mwili wa mtu una thamani. Lakini watu wengine hawawezi kuuthamini mwili wako kama wewe hujauthamini kwanza. Kwa hiyo ile mtu kushikwa shikwa hivi ni kwa sababu ya namna ambavyo unauthamini mwili wako. Na ile mtu kutokushika hivi ni kwa sababu unaona hastahili kukushika. Ni kwa nini? Kwa sababu ya thamani ambayo umeipa mwili wako. Sasa kitu cha kwanza kabisa kwa mimi ningesema sifa ya mwanamke ni lazima atambue thamani ya mwili wake. Tunaelewana eh? Na hapo kuna mambo mengi. Kwanza kuna ile exclusivity, itanisamee kwa sababu natumia jina la Kiingereza sababu sijapata neno la Kiswahili zuri. Kule kwamba mtu hawezi kumshikashika, kumkumbatia kumbatia vitu kama hivyo. Tunasema kwamba ni mtu ambaye yuko serious. Lakini cha pili ni kujistiri. Yaani mtu yoyote akiuthamini mwili wake lazima atausitiri. Na hiyo unaweza ukajifunza tu kwa Mungu. Hakuna dhahabu wala almasi ambayo iko nje. Zote zimefichwa. Hamna kitu chochote kenye thamani kilicho juu juu. Kwa hiyo kujisitiri kwa mwanamke ni dalili kabisa na ni ushahidi kwamba anauthamini mwili wake. Umeshanipata eh? Na unaiona hiyo hata kama ungeenda sehemu kama kwenye restaurant hizi za hali ya juu, chakula chako kinavoletwa huwa kinakuja kimefunikwa. Umeshaelewa eh?
Nakuelewa vizuri sana.
Sio kwamba kikifunika kinaongezeka utamu. Hapana, ni exclusivity. Kuonyesha thamani ya kitu kilicho ndani. Kwamba sio cha kutazama tazama. Kwa hiyo unapoona mwanamke anajisitiri, anajithamini. Hizo ni qualities ambazo unaziona sio mara ya kwanza, lakini unavyomwangalia mtu anavovaa, unavyomwangalia mtu anavokaa, unavyoangalia utani na wanaume wengine, umeona, unaona kabisa huyu mtu anajithamini. Ni quality ambayo tuseme kweli mimi naipenda. Kwa hiyo ni umeniambia kwamba ni vitu gani niliona. Hivyo ni baadhi, viko vingi, lakini hivyo ni mojawapo.
Na.